Hii ni Choice Sports. Kama bado hujasubscribe basi ni usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Zikiwa zimesalia wiki chache msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC 2023-2024 uweze kutamatika na tumjue bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Vilabu vipo sokoni kuhakikisha vinanasa saini za wachezaji ili kuweka mambo sawa kuelekea kwenye msimu ujao wa 2024-2025. Klabu ya Dar es Salaam Young Africa tayari shamalizana na baadhi ya wachezaji, hivyo mwishoni mwa msimu kuna baadhi ya wachezaji wataondoka, lakini kuna baadhi ya wachezaji wameongeza mkataba kama Nickson Kibabage ambaye amesaini rasmi kujiunga na Dar es Salaam Young Africa. Ikumbukwe alikuwa kwa mkopo katika klabu ya wananchi akitokea Singida Fountain Gate, hivyo tayari kasaini mkataba na klabu hiyo ya Jangwani. Hivyo kuna baadhi ya wachezaji ambao mwishoni mwa msimu huu wanaondoka kwa kuwa mkataba yao inamalizika na bado hawajawa na ile hali ya kuweza kusaini mikataba mipya. Baadhi ya wachezaji hao Bakari Nondo Mwamnyeto, Shomari Kibwana, Dennis Nkane, Farid Mussa, lakini pia na Skudu Makudubela, au ni baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao inatamatika na mazungumzo ya Yanga na Kibwana yameanza kutaka kumwongezea mkataba mwingine, japo kuna wachezaji ambao bado hawajaongezewa mkataba na wanaweza kuondoka mwishoni mwa msimu kwa maana mkataba wao unatamatika mwishoni mwa msimu huu. Hivyo hizi ni eka eka kuelekea katika msimu ujao. Vilabu vipo sokoni kuhakikisha vinanasa saini ya wachezaji ambao watakuja kuvitumikia vilabu hivyo na kuweza kufanya vyema katika klabu zao. Nini maoni yako juu ya ujio wa wachezaji wapya kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africa? Ikumbukwe kuna baadhi ya nyota wanamendewa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwa ajili ya kusajiliwa na hatimaye kutumikia kikosi hichi, lakini pia na baadhi ya wachezaji wanaondoka. Ni klabu ambayo inafanya vizuri barani Afrika, imetoka kufanya vyema katika mashindano ya CAF Champions League hatua ya robo finali ilivyomenyana na Mamelodi Sundowns, lakini pia inafanya vyema katika Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, na hivi ninavyoongea inatarajia kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC muda wote kwa performance ilionayo. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi ni usubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.